Kuwashukuru na kuwapongeza Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC na wadau wote kwa kuandaa maadhimisho ambayo ndani yake washiriki watapata fursa ya kupata elimu na kubadilishana uzoefu katika utoaji na upatikanaji wa huduma za fedha, na hivyo kuchagiza ufanisi wa lengo mahususi la upatikanaji wa huduma jumuishi za fedha, yaani financial inclusion. Nilisikia mwenyekiti wa SCCULT akiongelea hilo na tunaendelea kukaribisha kwenye ile kamati ya kitaifa ili tuwe pamoja. Ndugu wanaushirika, vyama vya ushirika hasa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo SACCOS vina mchango mkubwa katika upatikanaji na kukuza mitaji kwa wananchi wa kada zote wakiwemo wa kipato cha chini. Kwa kutambua umuhimu huo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya huduma ndogo za fedha mnamo tarehe 23 Novemba 2018. Ndugu wanashirika, sheria hii ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017 ambapo pamoja na mambo mengine ilibainisha umuhimu wa kuwepo kwa sheria na kanuni ili kudhibiti mapungufu katika sekta hii ndogo. Ndugu wanashirika, madhumuni makubwa ya sheria hii ni kutoa mamlaka ya kusajili, kutunga kanuni na kusimamia biashara ya huduma ndogo za fedha pamoja na masuala mengine yanayoendana na huduma hizo. Hii ikiwa na lengo la kulipa watumiaji wa huduma hizi kuweza kupata takwimu muhimu katika sekta ya fedha na uchumi kwa jumla, kuhakikisha kuwa watoa huduma ndogo za fedha wanashiriki katika mfumo wa taarifa za mikopo ili kupunguza vihatarishi ya mikopo isiyo ya hakika, yaani mikopo chechefu katika sekta ya fedha, na kuhakikisha utoaji wa elimu ya fedha kwa watumiaji wa huduma hizo ndogo za fedha. Ndugu wanaushirika, ili kuhakikisha utimilifu wa malengo ya sheria, Benki Kuu ya Tanzania ilipewa mamlaka ya kusajili, kutunga kanuni na kusimamia biashara hii ya huduma ndogo za fedha. Aidha, Benki Kuu imekasimu jukumu la kusajili na kusimamia watoa huduma ndogo za fedha kwa daraja la tatu ambao kimsingi SACCOS kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Katika mpango huu, Benki Kuu na TCDC wanafanya kazi kwa ukaribu, na hadi kufikia tarehe 23 Juni tulikuwa tumeandikisha vyama vingi tu ambavyo viko kwenye hii kundi la SACCOS. Nafikiri mrajisi alivitaja, kwa hiyo sina haja ya kurudia. Ndugu wanashirika, Benki Kuu na TCDC zimechukua hatua mbalimbali katika jitihada za kuimarisha usimamizi wa watoa huduma ndogo za fedha hususan SACCOS. Hii ikiwa ni pamoja na mafunzo, kutengeneza miongozo inayoelekeza SACCOS namna ya kuwasilisha maombi ya usajili na leseni, mifumo ya kielektroniki, kutengeneza mfumo wa upokeaji wa taarifa mbalimbali, kupokea taarifa mbalimbali za kiutendaji pamoja na masuala mazima ya ukaguzi.
Niendelee kuwaalika wananchi kwa sababu kwenye kesi ya ushauri rasmi tumesema asilimia 51 itaishika kwa ajili ya ushirika, ili tusije tena tukajipeleka kwenye kwetu. Unajua wanaushirika wakiwa na shida wanachukua zile hisa. Sasa unaweza kushangaa benki ya ushirika, lakini ushirika wenyewe unamiliki asilimia 2. Asilimia nyingine yote inaenda kwa watu wengine. Haitakuwa ya ushirika, itabaki ushirika ya jina, lakini uhalisia sio ya ushirika. Kwa hiyo 51 hatutaruhusu iende. 49 hata mimi nimenunua. Au unaweza kununua. Makampuni anaweza kununua. Mwekezaji mwingine yeyote anaweza kununua ile 59. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tunayo fursa kubwa ya kununua hisa kwenye benki ya ushirika kama mtu binafsi, kama chama cha ushirika, kama familia, kama kampuni au namna yoyote ile, unaruhusiwa kuja kununua hisa yako. Na niwaambie wenzangu hapo wa CRDB, juzi nilisikia watu wanachekelea sana.
Faida kubwa sana kutokana na uwekezaji ulioweka. Hii benki ya ushirika, kama ukiwa na focus nzuri ya kuangalia mbele, unaweza kuona kwamba ni benki itakuja kwa aina gani. Hiyo shilingi yako milioni 2 unanunua leo, milioni 5 unanunua leo, after 5 years, baada ya miaka 5 hautaamini. Kwa hiyo changamkia fursa sasa hivi, usisubiri pambane alafu ndio baadaye unakuja kusema ningejua. Changamkia fursa sasa hivi. Chama cha ushirika, mtu binafsi, lakini pia hata na makampuni ambayo yako tayari kuwekeza.
Kwa niaba ya wanaushirika wenzangu, kwanza kukushukuru sana kwa kuacha shughuli zako nyingi, kwa kuweza kutufikiria na kuona umuhimu wa kufika hapa kwa ajili ya kujumuika na sisi. Tunasema asante, asante sana. Lakini pia tunaomba utupelekee salamu zetu kwa gavana wa Benki Kuu kwa kuona ushirika kwamba tuna mchango katika uchumi wa taifa letu.